Tukielekea mahakamani ni kwamba mwanaharakati Boniface Mwangi amekanusha mashtaka mawili ya kupatikana na risasi pasi na kibali cha kumiliki bunduki. Hakimu mwandamizi Gedion Kiage aliagiza Mwangi aachiliwe kwa bondi ya kibinafsi ya shilingi milioni 1 akisubiri maelezo kuhusu kesi hiyo katika muda wa majuma 2 yajayo.
Kufuatia kukamatwa Jumamosi jioni nyumbani kwake katika eneo la Lukenya, kaunti ya Machakos, Boniface Mwangi alifikishwa katika mahakama ya Kahawa. Kinyume na ilivyoashiriwa awali na idara ya upelelezi wa jinai kwamba angeshtakiwa kwa makosa ya kufadhili ugaidi wakati wa maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni, Mwangi alishtakiwa kwa makosa mawili ya kuwa na risasi na mikebe miwili ya vitoa machozi. Huku mahakama ya Kahawa ikitambuliwa kwa kushughulikia kesi za ugaidi, mawakili wake walitaka kesi hiyo ihamishwe mahakama ya Milimani, ikizingatiwa kwamba mashtaka dhidi yake hayahusiani na ugaidi. Maelezo ya kusikilizwa kwa kesi hiyo yatatolewa baada ya majuma 2.
Having considered all the circumstances that have been presented before the court, this court makes the following orders. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount.
Na mahakama moja ya Kibera imeagiza kuwasilishwa kwa ripoti za matibabu za Kennedy Kolombotole ambaye ni mshukiwa wa mauaji ya watu wawili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta katika muda wa siku 3 zijazo.
With all that particular all in mind, let the medical report be filed. But as we wait for the police to conduct the investigation, let him be placed in custody at Kenyatta Hospital, where he was continuing receiving treatment.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai alikuwa ameomba naibu msajili wa idara ya mahakama Daisy Mutai kuruhusu mshukiwa huyo azuiliwe kwa siku 21 ili kutoa fursa ya uchunguzi.
As he has been a patient at Kenyatta National Hospital, he is well known and likely to interfere with our investigations, including the recording of statements from key personnel who are there on the 17th.
Mahakama itatoa uamuzi kuhusu ombi hilo Alhamisi tarehe 24 mwezi huu baada ya kukagua ripoti za matibabu katika hospitali za Kenyatta na Nairobi Women's.
Let me also get a report from Nairobi Women's Hospital, Hurlingham branch, as to the treatment of the suspect up until now. This will help the court to make an informed decision on the matter.
Kwingineko, watu watano waliohusishwa na mauaji ya Angela Muthoni mwenye umri wa miaka 24 walifikishwa katika mahakama ya Ol Kalou. Hakimu Lina Tamba aliridhia ombi la upande wa mashtaka la kuwazuilia kwa siku 14 wakati uchunguzi ukiendelea. Washukiwa hao wanatazamiwa kufikishwa mahakamani tena siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi ujao watakapotakiwa kujibu mashtaka. Wanne kati ya washukiwa hao watano wanadaiwa kumsaidia mshukiwa mkuu Alex Ndung'u kusafirisha mwili wa marehemu Angela Muthoni.
We as family, we are still mourning and traumatized by the death and what caused the death.
From this side of our family, we just need justice. We need justice for Angie Muthoni.
Ruth Wambui, Darubini.